Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, na ileo katika sehemu ya Vijimambo labda ni katika swala ambalo si la kuridhisha sana kwa upande mmoja, na upande mwingine pia ni kilio cha haki tu ipate kutendeka. Naam, mbona nasema haya yote ni kwamba kuna kisa kimoja kiliweza kutokea ambacho nashangaa, na kuna ripoti ambayo inasema kwamba visa hivi vyazidi kuongezeka. Kuna ongezeko la visa vya maharimu. Maharimu ni incest. Visa vya watu wa familia moja kuhusiana ama kujamiana ama kuhusika katika tendo la ndoa. Na sasa tunaongea kuhusu watu wa jamii moja kuashiria kwamba mtu ambaye ni mtu mzima alafu na mtoto ambaye ni wa hiyo familia. Kuna visa ambavyo vimeongezeka kuhusiana na baba. Unafika mahali baba anambaka mwanawe. Kuna familia moja ambapo mabinti wawili wanalalamika wakisema kwamba baba yao amekuwa akiwabaka. Watoto wenyewe ukiangalia ni chini ya miaka 18. Baba naye yupo tu. Na kulingana na watoto hawa ni kwamba walipojaribu wanaenda kumwambia labda shosho mwenye wako naye pale awasaidie, shosho ananyamazia. Wakaenda kwa shangazi, shangazi ananyamazia. Kwa hivyo watoto kama wakimbilia wapi? Ili kesi hii ikapate kujulikana ni wakati ambapo watu hawa walitishia kwamba watajitia kitanzi, maana wamefika mahali ambapo wanaona hamna msaada, na baba amezoea, amemwambia ukijaribu kusema nitakuua. Ni wangapi ambao tumeshuhudia visa ambavyo unapata mtu amezaa na mtoto, na kuna mtoto mmoja alisema kwamba alifika mahali akawa mjamzito na akalazimisha kuavya hiyo mimba, kisa na maana isijulikane. Hiyo inahatarisha pia afya ya huyu mtoto, lakini bado imenyamaziwa. Until when? Tabia gani? Baba mzazi, mtoto ambaye umemnunulia napkin ama umemnunulia diapers, ukampanguza uchafu, ukamlea, alafu ndio huyu unateka advantage yake, eti sasa ndiye amekuwa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Surely tabia gani hii? Sometimes it is so bad. Ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Yaani na najua kuna mwenye ananisikiliza asubuhi ya leo na kunitazama pale. Yaani uko tu pale na hauna aibu, mtoto wako mdogo ambao ulimlea aone uchi wako mzazi. Hai. Nafikiria tunaharibu mazingira yetu, ulimwengu wetu. Ni jambo ambalo si la kufurahisha, ni jambo la kusikitisha sana. Kwa wewe mzazi ambaye una hiyo tabia, mzee, jibaba, mtu una heshima, ndevu nazo hata kama hauna nywele imeanza kuwa nyeupe na hauna aibu. Kama unanisikiliza, hiyo ni tabia chwara. Kama basi ushaifanya hivyo ama unafanya hivyo, koma mara moja. Ni wakati uende kanisani utubu, mwambie Mungu nisamee. Enda ongea na mchungaji wako, mwambie hivi nimefanya si vyema. Maana tabia surely, how as a father, how kama baba ndio huyo kabisa, hauna aibu. Unavua mavazi mbele ya binti yako, binti ambaye hata miaka 18 hajafikisha, mtoto mdogo kisheria ni unavunja sheria, kimaandiko ni mbaya. Hai. Ha? Hapana. How now? Tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi, koma mara moja. Hivyo visa vikome. Maeneo ambako vimezidi kuongezeka, please. Pe. Ishindwe. Hapo tunasema Saitan. Ni tabia chwara sana mpendwa msikilizaji kwenye Vijimambo, basi tunasema tabia hii ishindwe. Na kama hii ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Anyway, nikujuze tu kwamba popote pale ulipo ni vema basi make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, na kama una hii tabia wachana nayo. Kwa hivyo click neno subscribe, uki sign in, sign in na ukiambia sign in of course, na click subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, na baada ya click notification bell, copy the link and share, na baada ya copy the link ushare, weka hapa chini comment yako kabisa. Visa kama hii surely, swali, mtoto wako? Hapana, hapana, ni tabia chwara, achana nayo. Anyway, make sure you subscribe, click notification bell, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Hii ni Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Huyu hapa ni VMM mkipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Saitan asidwe. Riswa. Oh.
Anyway, baada ya kutafakari juu ya hayo zaidi, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, wakati basi mazungumzo bayana tupate kujua semaje asubuhi ya leo. Ukienda pale kwenye Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, utapata ujumbe wetu. Na hilo tutasemezana hivi: maseneta wadai magavana wanasimamia wizi wa pesa katika kaunti kupitia kufumbia macho ubadhirifu wa fedha, wa pesa zilizofaa kutumika kufanikisha ugatuzi. Je, wakubaliana na maseneta na kwa nini? Na pale mbeleni kama nimekujuza labda kuhusiana na mbona labda waseme tu saa hii na ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, kwani hawakuona mapema ama ndio wameona saa hii? Na je, wengine wamekaa hapo miaka 9, kwani hawakuona? Ama je, lakini si ni kweli kwamba pesa zapotea? Naam, semezana nami pale mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo kwenye mazungumzo bayana. Nambari yetu ya simu ni 0722 174 200. SMS ni 011 008 9270. Facebook fan page ni Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @Busema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hossana Macheo. SMS ni 011 008 9270. Wasemaje? Maoni yako ni yepi asubuhi ya leo tunapozidi kwa pamoja? Wasema vipi bana? Nakumbuka pia kwa wale ambao wanatupata moja kwa moja kwenye redio, unapata pale hapa Nairobi, kwa wale ambao wanasikizia hapa Nairobi 96.7 FM, ukiwa hapa jijini Nairobi na viungani mwake 96.7 FM, of course Nairobi, enda Machakos kule, enda kaunti ya Kiambu, enda kule kaunti ya Nyeri, enda hizo kaunti Central kule kote Mount Kenya, kuja mpaka Limuru huku, vuka mpaka Naivasha, songa mpaka Kajiado, hii inaenda mpaka kule mpakani mwa Kenya na Tanzania, unapata pale kule Kajiado kuendelea kule mbele, Isinya na kule mbele kabisa Ukambani, huku kote unapata pale kupitia 96.7 FM. Vile vile pia unaweza ukapata kupitia ukiwa Eldoret mpaka Kapsabet mpaka Kakamega mpaka maeneo hayo yote mpaka Bungoma unatupata kupitia 96.3 FM. Na wale ambao wanatoka kule Kisumu enda mpaka Kisii kuja mpaka Kericho, maeneo hayo yote mpaka part of Vihiga kule pia wanatupata kupitia 101 mpaka Busia fikia 101.5 FM kule Kisumu. Na vile vile pia watu wa Nakuru mpaka part of Naivasha pia uvuke mpaka maeneo ya kule Sachangwan Molo kule wanapata kupitia 102.9 102.9. Na watu wa Turkana kule Lokichoggio na maeneo kule wanapata kupitia 102.5. Na watu wa Voi, Mombasa, enda mpaka part of Malindi kule kote, yani pwani, wanapata kupitia 105.3. Alafu watu wa Kakuma kule wanapata kupitia 90.4 FM. Alafu 91.1 FM ni watu wa Marsabit, bila shaka wanapata pale. Na duniani kote, watu wa Dubai, watu wa USA, watu wa Nigeria, SA, watu wa kote kokote, yani duniani kote wanapata kupitia www.bibliahusema.org. Hiyo ni online, wanatupata pale moja kwa moja. Kwa hiyo basi popote pale ulipo na wale wanatupata pia online, tuwashukuru sana. Karibu sana tunapozidi kwa pamoja. Hii ni Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Kwenye mazungumzo bayana, wasemaje? Wacha tuone huyu hapa. Biblia Husema, hello.
Hai,
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mzima, Yesu ni Bwana.
Amen.
Namshukuru yeye kwa kunifikisha siku ya leo.
Naam, karibu.
Mambo na maseneta wafunge mdomo tu, hakuna haja, too late for them. Yani kumbe election ikikaribia watu sababu wanataka hizo tiketi wanaanza ati nyenye nyenye.
Wanafunguka macho.
Ndio nashangaa hata saa hii.
Ehe.
Hey, wawache tu juu haisaidii. Ushakula hiyo miaka yote, alafu saa hii wanatokea kama miezi zimebakia.
Mhm.
Hao tu wanajipigia debe, wanataka tu wananchi waone ati wanajua kutetea, ndio wapewe nini tiketi ya governor.
Yes.
Wao haisaidii.
Okay.
Juu hata wakilalamika saa hii ati governor wanakula sijui wetu wa pesa, na hao wakiingia tu mtindo ni huo huo tu.
Mhm.
Barikiwa.
Haya, Baraka anasema mtindo ni huo huo. Webe ni ule ule. Haya, semi kitu. Asemaje nawe? 0722 174 200. Maoni yako yapi? Biblia Husema hello.
Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Yesu.
Thank you.
Oh, Simu yako imekatika, piga tena napozidi pale kwa pamoja 0722174200. Hello BHB.
Halo Victor Mandala.
Yeah.
Mimi mwenyewe ni Michael Mwindo Mpinge.
Karibu sana Kibinge, kwaje Michael?
Mimi nasema
Naam.
unajua hawa maseneta huwa wanasema ati wanalinda. Unajua ufisadi ndio wanaanzia kwao kule. Wao ndio wanafanya ufisadi sana. Kwa sababu unajua hii serikali kwanza makaunti. Kwanza makaunti wanafanya ufisadi, wanaibia watu serikali kwa serikali, hata wananchi wanaumia, lakini wao wanakula magari yao na wanaweka mafuta kunajaa matangi zao. Sasa inatakana tuwachunguze kabisa, hawa watu ni wakora kabisa, magavana hawa.
He?
Asante.
Haya. Sema chunguzwe ni wakora hao. Okay, maoni yake hayo. Semi kitu napozidi pale pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Haya. Haya basi. Make sure, bye bye. Make sure not, asante sana kwa kuzidi kwa pamoja nami. Make sure umesubscribe, click neno subscribe, kimbia sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu Mungu akutende wema na nipe thumbs up, hiyo inamaanisha like. Mungu akutende wema. Tuadiane tena pana majaliwa. Victor Mandala kwenye Vijimambo, au sio? Tupatane kwenye Mandala Dance, pita pita za kwangu, himizo na kadhalika. God bless you.